Kwanza jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wametoka salama hata kama kuna injuries ambazo ni za kawaida. Hilo ni jambo la kushukuru kwa sababu mpira ni mchezo ambao watu wanafanya impact, watu wanagongana. Lakini tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo. Mwaka mpya utakuwa mzuri kwa sababu tunaenda kwenye mwaka mpya. Kwa hiyo vijana wamepata morali, nafikiri tutaenda kuandaa timu. Sio kwamba timu imeshinda haina makosa, timu ina makosa, tumeona makosa, tutaenda kurekebisha. Nafikiri mwaka mpya tutarudi kivingine. Ni timu ambazo ziko Premier. Ni approach ambayo tunaingia nayo, alafu ukiona approach hii haiendi hivi unaenda kuwabadilisha vijana, unaongea kitu kingine. Nafikiri wamekuja kukifanya na hatimaye tumepata matokeo. Mechi imeshapita tayari, imekuwa historia. Kwa hiyo na ndio maana nikakwambia mwanzo kwamba sio kwamba umeshinda unakuwa huna makosa. Makosa yameonekana na yale mazuri tuliyofanya yameonekana. Kwa hiyo sasa hivi tutarudi ubaoni na turudi uwanjani ili tuweze kuyarekebisha au kuyaondoa na kuyapunguza pia makosa.
Mimi niseme tu kwamba watoto kwanza waliingia vizuri, lakini kipindi cha pili waliingia kwa kutetemeka na wakawapa nafasi timu ya Yanga kuweza kutuadhibu. Labda niseme tu kwamba watoto wa kike kwanza wanakata tamaa mapema sana. Goli walilopata Yanga, goli la kwanza lilikuwa kwa kweli kila mtu aliona kwamba kulikuwa na msaada ndani yake, na wakashuka moyo pamoja na kuwa please waendelee kucheza vizuri, wakaingia wamekata tamaa na matokeo yake ndio tumeadhibiwa hivyo. Mimi niwaambie tu kwa wasikate tamaa, hii ni timu yao na inawakilisha mkoa wa Iringa, waweze kuisapoti kwa hali na mali ili iweze kufanya vizuri zaidi. Lakini naamini kwa sababu yupo mwalimu mkuu ameiona mechi yote kwa ujumla, basi atajua matatizo yapi na atakuja kuyafanyia kazi.